Makule makule.
Tamla tamla.
Makule makule.
Tamla tamla.
Makule makule.
Tamla tamla.
Makule makule.
Tamla tamla.
Kinywaji cha damu.
Chakula chetu nyama.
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 Tunakushukuru mwendo wa mwendo kwa kutupatia chakula chetu.
Oh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.
Mwanangu, sijafa mwanangu.
Mama.
Mwanangu, sijafa mimi, bado nipo hai.
Mama. Mama!
Sultani.
Wewe kutendaki ha? Mwanangu habari hivyo? Nino kulonda huko ukae no manya laba kuita kwa yako kwa ngala kumbe kukuza kuno idumu yako. Mwanangu. Sultani ike utendevu mwanangu kulika. Kuna ike uze idumu mwiko. Oh. Kumulika hivyo. Usijege peke yako huku vibaya. Aha. Na nimekwambia. Kwanza mimi nilijua labda umekwenda kucheza kwa wenzako. Nilikuwa nakutafuta huko. Eh? Sawa? Ehe. Kifo sio kwamba labda kimemkuta mama yako peke yake. Unaona makaburi haya? Basi hao nao wana wazazi wao. Sawa? Ehe. Kwa hiyo nakuomba mjomba, siku nyingine usirudie tena kuja huku peke yako. Umenielewa? Haya, nyanyuka twende nyumbani.
Na kila mtu anatambua kukutana kwetu kuna misingi gani. Nadhani tumepatikana na msiba au tumetokewa na msiba, msiba ambao kila mtu hatausahau ndani ya moyo. Ndugu yetu ametutoka, na hili yoyote yule litamtokea. Sisi ametangulia, sisi tuko nyuma yake. Lakini leo tumekutana kama familia kuweza kujua utaratibu wa huyu kijana alioachwa na marehemu.
Hamna cha mjadala wa Sultani. Sultani mtoto wa mdogo wangu, mimi nabaki naye mimi mwenyewe. Maana katika familia mimi ndo mkubwa na ni mwanamke. Marehemu alivyofariki alikuwa ni mdogo wangu. Sultani lazima akae na mimi.
Ni sawa?
Kaka Limbuzi. Sultani tangu mami yake vieli mgima kanilongela mwana ino, niye niweza kudanganika mwana ino kakale na wewe, hakale naye niye manake.
Ndio.
Alikwambia wapi? Alikwambia nini?
Kanongela niye kabla hanadanganika mwali. Hata utamu hawakukaidi kao kulinga kama vile.
Hajafa ndio. Maandishi yako wapi ambayo alikwambia? Unajua wewe mwezi ukiwa mchanga kidogo waga zinaingia na kutoka, network zinakatika huku na huku, unabaki huku, huku
Lakini mwali
Sasa Bi Mwenda, huko tusifike.
haupo. Ngoja mimi niongee na wewe.
Huko tusifike.
Tusifike wapi, si ndio na wewe?
kulika kaka Limbuzi.
Ndio.
Konda chile chipangi chilongese kukaidi.
Maandishi yapo aliyokuambia kwamba ukae na Sultani.
Abo naye mbuli ya kuandikila ya kuikila maandishi.
Mimi hakuniambia kwa maandishi wala nini, lakini nakaa naye. Utaje useme siku fulani Mama Sultani aliniambia kwamba akifa, wewe ulielewa na
Elewane.
Kwani basi chogomba hano?
Huyu mtoto akikaa kwa Mkanyeni, akikaa kwako,
sikili. Hebu mbuzi, hebu sikiliza. Mimi kama mjadala ulikuwa, mimi nidhani labda mna mjadala mwingine wa kuongelea, kumbe mnaongelea habari ya Sultani.
ndio.
Hakuna mjadala hapa, hakuna kusema eti kwamba Sultani ni ng'ombe, kwamba tutampeleka mnadani, ataenda kuuzwa, tutagawana hela. Neno la mwisho, hakuna kugambalika, hakuna kusema nini, hakuna kilonga choni, hakuna nini. Sultani anabaki hapa hapa.
Lakini Bi Mwenda, sikiliza.
Kaka Limbuzi.
Uhakika, ngoja kwanza. Unajua huyu anataka kunipanda kichwani, wewe unataka kunipanda kichwani.
Wete tichitegeleze lelo. Kulika kaka. Ino hati kama henduka mkulu lakini zimbulizo tenda sizo bule. Hapo munu kwa sababu chilonge vyadanganike. Leka hivyo chilu chimnyanze munu. Munu tangu mgima hata kama henduka weye.
Hata angekuwa anapumua asipumue, Sultani anakaa hapa, ndio nasema hivi. Kumbe ndio maneno haya, mimi nanyanyuka.
Sasa tusikilizane mama Mwenda.
Nanyanyuka.
Hapo kwani yani chogomba?
Wewe Mkanyeni, sikiliza ninachoongea.
Sasa na wewe mbona unagomba? Mbona na wewe unagomba?
Sasa
Wewe mbona unagomba? Mimi nikisema mimi nagomba, wewe mbona husemi?
Achigomba bule. Nino longa chalongile marehemu vyalongile.
Ulikuwepo.
tuelewane kwanza.
Maandishi yapo yaletwe.
Haya wewe leo ye mlamuzi. Wewe nkulu neno kulekela wewe ulamuzi.
Sasa mimi naomba mnisikilize.
Amue nini? Anaingilia mambo ya familia yeye.
Mnisikilize.
Yes, ni mkubwa tu.
Chigomba.
Mimi nayo utaratibu huo kwa sababu ni mkubwa na nina uwezo wa kuituliza familia ile ambayo inafanya nini? Inakosana.
Longa wewe.
Kwa maelezo yenu yote nimewasikia. Nimewasikia na nimewaelewa. Lakini hata siku moja kauli aliyotoa marehemu au maagizo aliyotoa marehemu kabla hajafa hatuwezi kuyakiuka. Hatuwezi kuyakiuka hata siku moja.
Wewe mbuzi sijui kondoo, ulikuwepo alivyosema. Ni nani mkubwa wa familia tu, huwezi ukaingilia familia ya kwetu sisi. Wewe ni mtu mshauri tu, yakikushinda unaacha. Hebu acha mimi niongee.
Kuona kaka Limbuzi kumuona hivyo longa hiyo.
Sasa kwani
Maana hivyo leo kogana dharau mpaka kumwako wewe.
Maana ni halonganie kolonga mwana ndodo.
Kwani yeye ni nani? Huyu mbuzi sijui kondoo ni nani? Ni nani?
Kazi hiyo. Hapa maligo hayo.
Kazi ndio. Ni nani? Asielezwe.
Huyu
Usitaki kuleta mambo ya siasa hapa, tuko bungeni.
nakubali.
Ulikuwepo aliposema?
Mimi aliposema sikuwepo.
Sasa kumbe. Kwa nini
Lakini maelezo
We kaka kaka.
upendelea?
Ah!
Usi unapendelea upande mmoja.
We chitagomba nonga. Dada tafadhali. Wewe bwana usitake kumnani huyu hata kama hakuwepo marehemu kasema na mimi. Sio kama kazungumza na huyu.
Kasema na wewe amekuandikia maandishi?
Kwa nini kaka wewe unashindwa kuamua hili swala na wewe ni mkubwa mzima bwana?
Amwe nini? Amwe nini? Amwe nini? Mtoto anakaa. Wewe mwenyewe huna mwanamke, huna nini? Unataka kwenda kumweka mtoto wa mdogo wangu ndio awe kisufuria?
Aha. Hivyo mimi kwa sababu sina mwanamke na ndio maana unafanya hivyo.
Akae hapa ndio
Sasa huyu mtoto naondoka nayo mimi.
sasa unakwenda. Mimi nadhani kama ndio maagizo ni hayo, huyu sultani itabidi uwe naye.
wakati anaongea ulikuwepo.
Sawa sawa.
Marehemu wakati hebu sikiliza.
Maelezo ya marehemu siku zote hatuwezi kunani, sawa?
Hiyo hiyo imbuli. Ino nokala nayo nie haina hasi kuliamua hili jambo mtoto huyu nakwenda naye
Lakini tutaeleza
Patachimbika.
mimi.
Kumbe unajua na Kiswahili patachimbika hapa.
kiutaratibu ni kwamba huyu mtoto kwa maelezo yako
Takuletea mambo ya kuleta tu.
lazima utakwenda naye wewe.
Unazungumza utafikiri cherehani iko kwenye nani?
Haya.
Huyu mtoto ni lazima utakwenda naye wewe Mkanyeni. Unasikia bwana?
Bao sawa.
Kiutaratibu na maelezo mlioongea. Dada Mwenda, wewe ni mkubwa.
Mkubwa ni mkubwa, mimi nimezaa dunia.
Sikiliza.
Kama ningekuwa mkubwa ndio mtoto nisikae naye.
Lakini kuna ubaya gani Mkanyeni kukaa na huyu mtoto?
Atampikia nani? Huyu mwenyewe kiguna njia. Mtoto wa mdogo wangu aenda akateseke bure kwenye majiko.
Kwa maelezo tuliyoongea hapa, naamini kabisa bwana Mkanyeni unatakiwa huyu kijana uwe nayo.
Eti
Sawa sawa.
Uwe nayo kwa raha na shida. Kwa sababu tayari marehemu kabla hajafa ametamka hilo.
Baho abule mbuli nani kaka. Mwana ino ndio itakukala nayo nie. Mbulino chimale neno sola mwana nisigela nayo.
Mimi nadhani nimeshamaliza utaratibu wote.
Lelo yeye hata kama yeye mkulu.
Haya.
Cholola hivyo ndai kuza kumsola mwana ino hakaye.
Haya, mwache.
Aha, chite chite. Neno ndanilolele ba. Anza weko. Ah.
kumsora
Mwali wewe mwali wechogomba. Wewe ndekese bwana. We. Lakini ndio habari wewe kwa nini akulonda choni we?
kidole na wewe.
We chitagomba we.
Mwangalie, sijui umevaa sketi, sijui umevaa blouse, hata sielewi, sijui kalizaliwa mwaka gani hapa.
Ah, chite chite. Manye wewe gameko kabula kuvimanya kama ino sketi au bilau.
Kiangalie.
We kijana.
Alafu na wewe mbuzi sijui kondoo wewe.
Nimeshaamua.
Mwangalie kofia nayo utafikiri anazikiri. Wewe.
Vipi ile swala ulitujuza?
Hali bado tete.
Hali bado tete.
Maana japo hata kama mama Sultani, si ndio? Lakini bado kuna utata. Utata wenyewe Sultani kachukuliwa na nani? Na mdogo wangu mimi. Lakini ninachowaambia kwamba msife moyo, hiyo kazi inaisha.
Sawa sawa,
Sawa.
Nakuamini.
tunakuamini sababu hakuna kama Mwenda wa Mwenda. Amini kwako hakishindikani kitu.
Na kwa yule mama anayesumbua sumbua kusoma soma Biblia usiku vipi?
Yule nitamaliza. Tunaweza tukaondoka.
Kaka, kaka, mimi nimekuja.
Dada.
Nimeambiwa na Bibi Mwenda, dada Bibi Mwenda kaniambia siku tatu tu nakufa. Kuanzia sasa hivi mwanangu nikifa hiyo siku ya tatu, mwanangu sitaki aende kwake. Tena sitaki aende kwake.
Wewe maneno yako akwambia nani? Wewe mwali, wewe dada wewe, rudi kwanza. Jamani, wewe habari vino. Wiza hano basi kulinga kafu na chichala tu hivi basi silondigwa mama kulinga kafu yako. Wewe mwali wewe. Ambao uzonza wake wewe. Na viwe. Aye, mwemanyaga wenyewe.
Hivi mama sidhani wewe na mama mkubwa. Na kila siku hamuelewani, kila siku mna kazi mnagombana tu, mimi sielewi.
Mwanangu we, tutaelewana tu. Wala usiwe na wasiwasi, tutaelewana mwanangu.
Sasa mtaelewana.
Kidogo kidogo tu yataisha.
Sasa taisha lini?
He, mwanangu, Mungu akipenda yataisha.
Nakojigana ngataza nsende kama mkubwa.
He, mbona leo na msulutani umeniandama na maneno?
Mimi sina kuuliza.
Aka mwenzangu, basi na hicho chakula kula mwenyewe. Kula.
Mimi nakuuliza unasusa. Haya wewe nenda, mimi nakula.
Hivi ni nini jamani, dadangu kunifanya kitendo kama hiki? Kunifanya mimi hivi jamani?
Kosa gani nilomtendea jamani? Mawema wote nilomfanyia mie kuniweka swala kama hili. Ya malipo kwa Mungu.
Sultani. Wewe leo hutile kungunda wewe.
Sijaenda.
Habari.
Leo nimechoka.
Sultani. Teleza nkulongele. Kulika hivyo. Nena ntumbako. Niye si vino sambi silonda wewe nikuone na mawazo mawazo kumulika.
Nakusikia.
Vino sambi uhakala na yago uangale kama kawaida.
Haya.
Sawa hivyo. Wewe bahuili kwa mkulu. Hatanie mtumbako nikutegemea weye. Sawa? Na igolo imitondo kumgunda hivyo chiti chose. Sawa? Vino sambi weye uhakala uleke mambo ya mawazo mawazo yangala na yago kama kawaida. Ila tu cha msingi kazi kufanya. Sawa? Wewe mtoto wa kiume na wewe utakuja kuwa na familia yako. Mimi hivi mjombako naye huwezi kujua. Saa nyingine kesho na kesho kutwa Mungu kanichukua, unatakiwa wewe sasa uwe unajituma. Mtoto wa kiume wewe. Na mimi nakutegemea wewe mjomba, sawa? Umenielewa? Sasa kesho asubuhi mapema twende shamba. Kumulika. Basi igolo lelo mitondo wewe na mimi chite kungunda. Sawa?
Umeamua kukiuka amri ya mkuu. Kilichonileta kwako ni adhabu.
Sultani nakufa mwanangu.
Mjomba. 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 Mjomba.
Baimwe, wangu msiba unauchukuliaje?
Wewe unaonaje mwenzangu?
Msiba mimi sijaolewa huu.
Ajili gani?
Maana bibi anasemekana ni mchawi yule.
Inawezekana.
Inawezekana vipi?
Maana hata
Unaona msiba wa kawaida huo?
pale kwenye msiba hajalia.
Ajalia ndio tu unakaa msiba sio kawaida. Maana bibi mchawi mchawi.
Inawezekana mchawi mchawi kweli.
Maana nasikia na nani mjukuu wake wa pili tu kamzika sitowezeka sasa hivi. Je, huyu na huyu dada mtu na leo wewe unaonaje?
Jamani, nadhani siku si nyingi tumetokewa na msiba na bado tumepatwa na msiba tena. Misiba hii miwili hatutoisahau. Ni kama nilivyotoa maelezo siku ile kwamba hii ni njia ya wote. Njia hii ni lazima kila mtu ataipita. Sasa basi, katika kukutana leo katika lile lile na huyu kijana aliyoachwa pale mwanzo tulimkabidhi Bwana Mkanyeni, lau kuwa mamake Mkubi Mwenda ulikuwa hutaki maamuzi hayo, lakini kwa leo Anita, huyu mwanao utakuwa nayo Sultani, mtoto wa marehemu dadako
Sawa, lakini kaka, mimi nilikuwa Sultani tumpe mama kwa sababu mimi hapa sijaolewa, cha kwanza. Pili, maisha yangu naja mwenyewe, alafu huyu anahitaji mahitaji mengi. Kwa hiyo nachoona mimi bora tumpe mamake mkubwa ambapo ni dada.
Aka.
Bi Mwenda.
Aka. Nami Sultani hata simtaki. Sultani mchukue mjomba wetu. Maana huyu mtoto imekuwa ni kipindi kile cha mwanzo nikasema nikae naye mimi ni ndio mama yake. Wewe mwenyewe hapo pamoja na marehemu mkachachamao kwenda kuishi naye sijui kilonga choni sijui nini. Haya tena leo mimi niwe Anita akatae, ina maana huu ni mpira wa kona.
Basi udake wewe kipa. Yule mdogo wangu marehemu Kanyeni alikuwa hana mke. Mimi nikasema Sultani kae naye wewe kizabina zabina.
Mimi nadhani huyu ana haki kukataa, na moja wapo aliloongea ni la msingi, ni kwamba yeye hajaolewa na huyu mtoto anatakiwa, bado anatakiwa matunzo. Sasa kwa kuwa wewe uliyotaka yamekuwa, basi huyu ukaishi naye.
Nimeyataka yapi?
Si mara ya kwanza ulikuwa unakataa wewe?
Nimeyataka yapi?
Mara ya kwanza si ulikuwa unamtaka huyu?
Yana maana niliyatarajia mimi ndio nimeoa dogo zangu ili nikae na Sultani.
Hapana, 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 si nia yangu hiyo
Kumbe nyosha Kiswahili vizuri, nimeyataka yapi?
ya ulezi.
Maana ya ulezi ningemfuatia huko huko kabla nani mjomba wake bado yuko hai. Wewe
Hapana, huyu unayo Bimwenda, huyu mtoto unayo, utamlea wewe.
kipa huyu hapa. Sultani, nenda kwa mjomba wako mkuu.
Sultani unamhitaji mama mkuu eh? Basi utaishi na mama mkuu.
Sasa ndio ukumbuke, usiunaingilia anga za watu. Siku ile nimekueleza nini hapa? Ukafanya kofia utafikiri wacheza mdundiko. Leo sasa hivi hawa unayalegeza macho utafikiri umetiwa ndimu.
Sawa.
Ngoma tuachie wenyewe tuicheze, tunaujua kucheza. Si unavalia ngoma wewe kibwaya, utafikiri ngoma ya kwako. Usio na wasiwasi mwanangu.
Anita, umesikia nilivyosema eh?
Sawa. Ila kaka, tusisahau kumtembea Sultani wa mamake.
Hata msipomtembelea yuko nyumbani.
Haina tatizo. Haina tatizo, na hilo tunajua ni jukumu letu.
Yuko nyumbani kabisa katulia. Mtembelee, msimtembelee, mlete sumni, msilete sumni, Sultani atakuwa.
Sawa mama. Huko Bimwenda usende mbali mama.
Na kwenda huko huko ambako wewe ulikuwa unakutaka wewe.
Kuna tatizo. Kuna tatizo. Utakaa na mama mkuu eh? Utakaa na mama mkuu kwa shida na raha.
Shida na la, kwani unatuozesha? Huyu ni mume wangu.
Hapana.
Na huyu Sultani sikio na kushika mwanangu, na utakuwa na utayamaliza yote ya duniani hapa.
Huko tusiende.
Sultani! Sultani! We Sultani we!
Yeah.
Njoo hapa. Ha. Wewe nilishakwambia wakubwa wakikuita uitikie.
Naam.
Sasa leo hii inatoka wapi? Au hiyo kozi umeitoa huko kwa mjomba wako ulikokuwa huko?
Ah ah.
Sasa kwa nini unaitika yeye? Umesha kunywa chai?
Bado.
Nakutuma dukani. Ndio ukalete sukari.
Bwana hizo hela.
Hiyo ni hela. Sultani. Hii ni hela hii. Ukifika dukani unashika hii. Unasema mwenye duka naomba kilo 1 sukari, umeishika hapa hii. Hii ni hela hii, nimeifunga tu ili kusudi usiangushe. Umesikia? Haya, shika, sema.
Mwenye duka naomba sukari.
Haya.
Dukani. Tuje sukari kilo 1.
Kilo moja?
Eh.
Ah, sawa sawa. Karibu tena mdogo wangu.
Asante.
Hehe. Warere! Mwanangu umekuwa we. Hebu ionje sukari. Nini?
Sukari.
Na ili ilikuwa nini?
Hela.
Hehe. Mwanangu umekuwa eh? Wewe ndio sultani wewe. Haya. Chukue, kuna kiporo cha wali na sukari hapa na chai kunywa. Umeona eh? Umeona kitu hicho? Hata siku naweza kukutuma kwenda kwenye zizi la ng'ombe ukaenda ukachukua ng'ombe. Umesikia?
Here, here. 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 Asante Mwenda Mwenda ambaye leo hii umetuondoka, umeenda katika vijio vingine kwa kutupatia mlinzi msimamizi wa kilinge chetu Sultani. Nakukabidhi fimbo hii iwe kama mwongozo wa maisha yako, iwe kama ulinzi wa maisha yako, kwa kutuongoza sisi waenda usiku.
Na kwa chombo hiki ninakukabidhi kwa ajili ya kufungulia misukule au kuchukua wanyama makaburini.
Pole sana mamangu. Ukaidi wako ndio kufanya kutangulia. Tangulia, sisi tunafuata.
Uliniambia kuwa utanionyesha. Haya, mimi hapa nionyeshe. Mimi hapa nionyeshe. Sasa nimekuja na masharti haya mawili. Nikukate au ingie katika dini yangu. Nikukate. Uko tayari kuingia katika dini yangu?
Ndio.
Dini yangu haijaribiwi. Uko tayari kweli kuingia katika dini yangu?
Ndio. Nimekubali.
Hakika. Hakika.
Ndio.
Devota my love. Sidhani kama kuna kutafakari na kufikiri kwa muda mrefu. Kila nyumba ina taratibu zake na kanuni zake. Nyumba yangu ina masharti yake na kanuni zake pia. Moja, nisingependa na nisingehitaji kuona unazoeana na majirani yoyote yule ndani ya mtaa huu, na wala ndugu yako yoyote kuingia ndani ya nyumba yangu, bali mimi na wewe tu.
Nafikiri utanielewa, umenielewa. Na la pili, sitaji kuona unasoma kitabu chochote kinachohusiana na swala la dini katika nyumba yangu. Si Biblia wala Qur'ani. Na cha tatu, kile ifikapo Jumanne nahitaji uvae nguo nyekundu. Yes. Nguo nyekundu. Kama umenielewa utakuwa na mimi. Kama hautonielewa sina budi kuachana nawe. Hakika tumepata mwanachama mpya katika dini yetu ya kishetani. Anaitwa Mr. Ngwere.
Mr. Ngwere, karibu sana. Karibu sana.
Ngwere, kanuni yetu, usimuonee binadamu yoyote, usimuonee huruma binadamu yoyote aliyekuwepo chini ya jua. Mwanamke yoyote ni adui yako katika maisha yako. Chakula chetu ni nyama za watu. Kinywaji chetu ni damu. Usijaribiwe na mtu, atakayekujaribu wewe fanya kweli. Hiyo ni kanuni ya dini yetu. Ngwere, umekaribishwa vizuri. Atakayeingia haruhusiwi kutoka, na akitoka basi lazima atangulie chini ya ardhi, na maanisha aulambe mchanga wa mwisho. Zagamba yenga, Zagamba yenga Ngwere, Zagamba yenga.
Zagamba wenga.
Zagamba yenga Ngwere, Zagamba yenga.
Zagamba yenga.
Mimi naona tusipoteze muda, tuondoke ili turudi usiku kwa ajili ya shughuli za kikazi.
Eti shogangu, ulimwona yule mdada pale dukani? Jinsi anavyojishaua akipita. Hasalimii wala nini, kujiangalia ndo hivyo.
Mimi nikajua kaacha kwa kipindi hichi kifupi nilichomwacha.
Bado
Shoga. Kwanza yule anajitamba ana nguo. Sasa kuna magauni yao yameingia, mimi nataka tukachukue mjini.
Anavyojiangalia nimemwambia. Shogangu, vipi huyo shemeji? Mbona anakuwa hivyo?
Basi shoga, tutaonana siku nyingine basi. Tufanye kesho kutwa tukienda mjini, sawa?
Haya bwana, tutawasiliana kwenye simu.
Nilikwambiaje sheria na kanuni za humu ndani? Moja, nisingependa na nisingehitaji Kuona unazoeana na majirani yoyote yule ndani ya mtaa huu, na wala ndugu yako yoyote kuingia ndani ya nyumba yangu, bali mimi na wewe tu. Nafikiri utanielewa, umenielewa.
Ndiyo.
Na la pili, sitaji kuona unasoma kitabu chochote kinachohusiana na swala la dini katika nyumba yangu, si Biblia wala Qur'ani. Na cha tatu, kile ifikapo Jumanne nahitaji uvae nguo nyekundu.
Kwenye kuu.
Kwa nini umekiuka sheria ya pili?
Nisamehe sana mume wangu, nisamehe.
Kwa nini umekiuka sheria ya pili? Nimekuuliza kwa nini umekiuka kanuni na sheria ya pili?
Ndio.
Sababu kile unachomuomba Mungu wetu hukusikia.
Ndio.
Mungu wetu hakosei. Mungu wetu yupo sahihi na hayuko tofauti kabisa.
Yaani kiukweli, nashukuru sana blaza.
Ndio.
Yaani sasa hivi nimekuwa ni mtu wa kula bata mwanzo mwisho. Yaani shida sasa hivi sizijui. Nazisikia kwenye redio tu.
Nilikwambia, unajua wewe ni rafiki yangu. Mungu wetu huwa hakosei.
Ndio.
Mungu wetu anasikiliza matakwa ya mja wake. Mungu wetu ni maskini, Mungu wetu ni tajiri kuliko Mungu wa watu wengine.
Ndio.
Enjoy your life.
Yaani na enjoy sana. Yaani kula bata mwanzo mwisho.
Ni wakati wako kijana.
Sasa inabidi mimi niwahi. Maana kuna viwanja nataka niingie.
Wewe bado upo hapa?
Lakini mama, ni hapa si kwetu.
Hata kama kungekuwa kwenu nimeshakuoza. Inastahili uende nyumbani kwako. Ukitoka nyumbani kwako ukija hapa na mambo maalum.
Basi nitaondoka.
Saa ngapi unaondoka? Nimesema inuka uondoke.
Si nimeshakwambia mama mimi nitaondoka.
Nimesema inuka uondoke. Mimi sinaongea na wewe. Mbona mimi hujaniletea makosa yote? Umeng'ang'ania tu hapa mimi mama leo nilale. Unalala wapi? Mimi nimesema uende kwa mumeo. Sasa ole wako nirudi nikukute hapa. Yaani uende kwa mumeo, uchukue talaka urudi nayo na nijue kinachoendelea. Sio ukae hapo tu, mama mimi niko hapa. Ole wako nikirudi nikukute hapa. Hebu niachie kelele hapa. Nini sasa kelele kelele bwana?
Mama, najua hutaki mimi nije kwako mara kwa mara. Na sababu kubwa kabisa ni ndoa yangu. Lakini mama, ndoa yangu ina mashaka sana. Mama, mume wangu mimi ni mchawi.
Mchawi? Una uhakika gani wewe kama mumeo mchawi?
Kama kuna siku moja.